Sababu vijana wetu wameishi hapa miaka 4000 au miaka 400. Lakini jambo la pili ambalo ningeweza kusema kwa vijana wetu, tunawapongeza sana, tunawapongeza sana. Nina matumaini na naamini kwamba mlipokuwa mnaanza mkuwa hivyo. Wengi wenu wameishia njiani kwa sababu ya changamoto mbalimbali, lakini nyie mmeendelea kuvumilia, mmeendelea kuvumilia mpaka leo mmefika hapo. Mungu awabariki sana.
Amen.
La pili, naweza kusema kwamba bado safari ni ndefu. Siku chache mtakutana na mtihani. Ninaamini walimu wamekaa na ninyi, wamezungumza na ninyi, wameyafunua mengi na mmesikia. Jambo kubwa kwenu ni kufanya maamuzi yaliyo sahihi, kwa maana ya kwamba ukiingia kwenye chumba cha mtihani, tengeneza maisha yako ya kesho.
Amen.
Dunia tulionayo sasa hivi sio dunia ya lele mama, ni dunia ngumu, ni dunia yenye mabadiliko kila dakika. Ili sasa uwe mtu sahihi, ni lazima uwe na taaluma nzuri. Tunasimama hapa sisi hatuna taaluma, lakini tunawaambia huko duniani huko msitamani kwenda kuishi. Maisha tunaoishi sisi hayawatoshi nyie, alafu maumbile yenu madogo hamtaweza. Kwa hiyo kazaneni, mfanye mtihani, msogee mbele. Jambo la mwisho ambalo naweza kusema kwenu, asiwadanganye mtu. Dunia tulionayo hii kuna walaghai wengi. Atakubadilishia lugha, atakubadilishia mwelekeo, ukajifunga mwenyewe. Hakuna dhambi itakayomwangukia mkuu wa shule na stafu yake, itakuwa dhambi ya wewe na moyo wako. Wazazi wenzangu, muungane na mimi, niliwaambia hivi hawa wachache wao kwamba tukiwa darasani wote tunasoma, ila matokeo ya darasani ni ufaulu. Kwa hiyo wanangu, naomba niwaambie, ili tuelewe kwamba ulikuwa darasani, hakikisha cheti kiko mkononi. Jipongezeni kwa hilo. Hakikisha cheti kiko. Wazazi wenzangu, wakishafanya mtihani hawa, tufungue milango ya kuendelea. Sijui kama mnanielewa. Tufungue milango ya kufanya nini? Maisha yao haya bado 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 bado. Nawaomba niwaase sana, kwa sababu mimi nafahamu bonde letu, nafahamu vizuri, na niseme sijui kuna nini kimesema wanisimamishe niseme, lakini naamini kuna kusudi. Kwa hiyo niwaombe watoto wangu, vijana wangu, kwamba dunia tulionayo sasa inatutafuta, na ili uishinde ni lazima uwe una taaluma nzuri. Mwisho niseme mkuu wa bodi pamoja na walimu, niwashukuru sana kwa malezi makubwa ambayo tumeyaona kwa watoto wetu. Wako hapo wanapendeza kwa sababu mmewalea. Kwa niaba ya walimu wote niwapongezeni sana. Mmelaumiwa sana, mmesemewa maneno magumu, lakini tuwaambie hivi kwamba msikate tamaa, sisi ndio wana Malenga Makali. La mwisho niwashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Niwashukuru sana.